Yes, tunakupata vizuri sasa.
Mnanipata vizuri sasa?
Yes, sasa hivi uko very clear, loud and clear.
Asante.
Karibu uweze kujitambulisha kisha alafu tutakuwa tunaanza rasmi mazungumzo yetu.
Asanteni sana. Kwa mara nyingine tena ningependa kutoa shukrani zangu kwa Coco FM kwa kuweza kunipatia fursa nyingine tena ya kuweza kuzungumzia masuala ya kiafya, kwa kuweza kuelimisha wasikilizaji kwa aina moja au nyingine. Kwa majina anafahamika kama Dr. Isaac Magige wa Makini Herbal Clinic.
Ndio.
Makini Clinic tumekuwa katika mstari wa mbele kufanya research katika masuala ya dawa za mitishamba, na nashukuru kuona kwamba tumefaulu pakubwa sana kuweza kupata dawa ambazo zimekuwa zinasaidia watu ambao wameumia kwa muda mrefu kwa magonjwa ambayo yamekuwa ni sugu. Hapa mjini Mombasa, Makini Clinic tunatoa huduma zetu Kenyatta Avenue, Art Plaza, karibu na Gulshan Hotel, na huwa inakuwa ni rahisi kwa mtu kama ataweza kufika steji ya Mwembe Tayari, akichukua pale mtu wa tuktuk na kumwambia mlete Makini Herbal Clinic, atamfikisha bila wasiwasi. Vile vile pia mjini Kilifi, sasa Makini Herbal Clinic tunatoa huduma zetu kila siku ya Jumatano katika jumba la Kioko, ambapo sio mbali na Naivas Supermarket. Kila Jumatano tunatoa Kilifi kwa jumba la kama kwa Kioko, karibu na Naivas. Hata Jumatano ya kesho pia nitakuwepo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Ndio. Okay, katika awamu iliyopita tulikuwa tunazungumzia swala zima la UTI, na tukaweza kwenda kuzungumza pale, lakini pia tungetaka kusikia kauli yako kuhusiana na ugonjwa huu, ikizingatiwa kwamba pia tumepata baadhi ya maoni, wengine wakifikiria kwamba ugonjwa huu hupata wanawake peke yake, wala wanaume hawapatwi na masuala mazima ya UTI. Lakini kama daktari una lipi la kuzungumzia?
Asante sana. Ni hoja nzuri sana kuweza kuichambua kwa sababu ni tatizo ama ugonjwa ambao ulikuwa unaleta madhara makubwa sana katika jamii yetu, ikiwemo kimwili na hata pia kihali ya kimaisha.
Okay.
Ninachozungumzia kimwili ni kwamba ina madhara yake ndani ya mwili, na kihali ya kimaisha ni kwamba hayo madhara huwa yanapelekea mpaka hata baadhi ya nyumba kuvunjika, ndoa zinavunjika kwa sababu ya tatizo kama hili. Sasa basi ni vyema kwanza tuweze kujua kwamba UTI ni nini. UTI ni very very common bacterial infection ambapo huwa inafahamika kama Escherichia coli. Sasa utapata kwamba infection hii kwa kawaida huwa inaingia kupitia njia ya mkojo, yaani urethra, hadi kwenye bladder. Sasa basi hii infection utapata kwamba matokeo yake ama dalili huwa zinaanza kupatwa na uchungu, uchungu hasa wakati wa kukojoa. Na uchungu huu sio kwamba unakuja ukiwa ni uchungu mkali, isipokuwa itakuja kama ni mwasho tu. Sasa huu mwasho wakati unapokuja wakati wa kukojoa, na ni kitu ambacho sio kwamba kitakuwa kinakuja mara kwa mara, itakuwa inatokea kidogo, kisha baadaye inatulia. Na baada ya hapo mwathiriwa anaweza pia kupata hali kama vile ya rashes zikiwa zinatokea sehemu za kisha zinatokea. Ni infection ambayo sio kwamba inakuja kwa kishindo kikali. Kwa hivyo unapata kwamba kwa sababu infection hii huwa haiji kwa kishindo kikali, basi mara nyingi huwa inachangia pakubwa sana kugeuka na kuwa ni sugu katika mwili wa binadamu, na ndio maana utakuta kwamba kuna watu ambao wamekuwa wanatibiwa tatizo hili la UTI na linakuwa haliishi, wanabaki wakiwa wanashangaa, je, inakuwaje kwamba kila akitibiwa anafikiri amepona, lakini ugonjwa unakuwa hauishi? Ni kwa sababu wakati mwingi huwa tunajisahau na kukosa kuchukua hatua za haraka zinazofaa kushughulikia ugonjwa huu. Sasa ninachomaanisha hapa ni kwamba kwa sababu huu ugonjwa hauji na kishindo kikubwa, ni huo mwasho ambao tunaosikia kwa aina moja au nyingine, kisha baadaye huo mwasho unapotea. Na mwasho kama huo wakati unapotupata, wengi wetu huwa tunaassume kwamba labda ni mwasho wa kawaida tu, kwa sababu inakuja ikiwa inapotea. Baada ya muda utaona pia kwamba itaanza kuwa na kutoa viasho kidogo katika sehemu za siri, labda katika sehemu za uume ama uke, na hizo rashes zinakuja kwa muda mfupi, kisha baadaye zinapotea. Sasa kwa hiyo hali ya kutokea na kupotea, watu wengi huwa tunajisahau na kuona kama labda ni kitu cha kawaida. Wengi wetu tukiwa tunasingizia kusema labda ni hali ya joto, ama mambo kama hayo. Sasa wakati tunapopuuzilia kwamba sio tatizo kubwa, kumbe ugonjwa huo unaendelea kuwa ni sugu katika mwili. Sasa wakati utakavyokomaa na kuwa sugu, huwa inaanza kuleta madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu, ikiwepo kuanza kusikia maumivu makali katika upande wa tumbo la chini, na haya maumivu huwa yanakuja mpaka katika mgongo. Kumbuka kwamba tatizo hili ni moja kati ya sababu pia ambayo inachangia pakubwa sana kusababisha matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, na hata pia inachangia pakubwa kwenda kuua mbegu za uzazi za mwanaume. Na hali hii inapozidi kuwa ni mbaya katika mwili, kwa mfano kama ni mwanaume atajikuta kwamba sasa hata wakati wa kukojoa sasa itakuwa ni uchungu. Maanake wakati wa mwanzo ilikuwa sio uchungu, lakini ikigeuka kuwa ni sugu itaanza kuleta matatizo kama hayo ya uchungu wakati wa kukojoa, unasikia inflammation, na vile vile pia inasababisha hata mwanaume kusikia uchungu wakati wa tendo la ndoa, haswa pale mwanaume anapomwaga zile sperm zake ama shahawa zake. Kwa hivyo huwa zinatoka zikiwa zina uchungu na mwasho mkali, kitendo ambacho kinafanya kwamba mwanaume anaanza kujizuia kushiriki tendo hilo, kwa sababu anapofikiria tu ule uchungu, basi inakuwa ni kwamba inamtoa timing. Bila kusahau upande wa kina mama, pia tatizo hili linaletea changamoto kubwa sana, kwa sababu itafika wakati mwanamke atakuwa anasikia maumivu makali wakati wa kukojoa, na vile vile pia maumivu wakati wa kufanya vile tendo la ndoa, na hata pia ataanza kujikuta anatoa discharge ambayo sio ya kawaida. Maji hayo huwa yanatoka yakiwa ni makali, yakiwa yanamchoma sehemu za siri, na maji huwa yanaendelea kubadilika rangi, yanakuwa ni ya yellow zaidi, kisha baadaye yanageuka kuwa ni brown, na hata wakati mwingine yanaanza kutoa harufu mbaya, ambayo harufu hata inamwaffect hata mwathiriwa mwenyewe. Ni kitu ambacho unakisikia na unakuta kwamba hali hii pia kwa wanaume na hali hii pia kwa wanaume huwa inawabadilisha rangi ya mkojo.
Okay. Tunakusikiza daktari.
Mkojo utaanza kutoka ukiwa ni wa manjano sana, yani yellow sana, na baadaye utaanza kutoka kama brown, na hapo pia mkojo utaanza kuwa unatoa harufu ambayo sio ya kawaida. Ni muhimu pia tuweze kukumbuka kwamba hii UTI ndio chanzo kikubwa kinacholeta madhara katika kibofu cha mkojo, na kama tunavyofahamu ni kwamba kumekuwa na tatizo kubwa pia ambalo limekuwa linaendelea katika jamii yetu la kibofu cha mkojo, na kibofu hiki huwa kinaathirika kwa njia mbili, aidha kinafunga kabisa ama kinakuwa loose, na ndio maana unaona kwamba waathiriwa wa tatizo hili huwa anajikuta kwamba labda anasikia mkojo sana, akiamka akifika chooni ama msalani pale mkojo unakuwa hautoki, na kama nikitoka unatoka ukiwa ni matone matone tu kidogo sana, na wakati mwingine unatoka matone matone huku ukiwa unamchoma. Na hiyo sasa ni ile kwamba imeletea madhara ya kufunga kile kibofu cha mkojo, ambapo hii tatizo la UTI huwa limekita mizizi na kusababisha infection nyingine ndani ya kibofu cha mkojo inayofahamika kama prostatitis. Sasa basi inabidi mgonjwa aweze kwenda kutobolewa na kuwekewa mpira ili aweze kupata afueni. Vile vile pia tatizo hili huwa lina affect kibofu cha mkojo kwa njia nyingine ambayo ni ya kupanua kile kibofu cha mkojo. Sasa kwa hawa ambao kibofu kinakuwa kimepanuka, ni kwamba hata wakati anaposikia haja ndogo, kabla afike msalani huwa tayari imeshatoka, tayari ameshajikojolea. Kwa hivyo hii ni moja kati ya side effect ambazo zinasababishwa na tatizo hili la UTI. Na UTI huwa inageuka kuwa ni chronic baada ya muda wa kama mwezi mmoja na kuendelea juu.
Okay.
Lakini ni very simple infection ambapo kwamba kama mtu utaweza kuiwahi kuanzia mwanzo, basi inatibika vizuri sana ndani ya wiki moja ama wiki mbili kwa kutumia antibiotic, huwa tayari imeshakwisha.
Ndio.
Na ili kusudi ili upate nafasi ya kuweza kuutibu huu ugonjwa kwa haraka, ni kwamba wakati unapohisi kwamba kuna dalili ambayo sio ya kawaida wakati wa kukojoa, ukihisi tu kwamba kuna mwasho ama dalili ya uchungu wakati wa kukojoa, basi sio kitu cha kupuuzilia, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Huo ndio wakati wa kuchukua hatua ya kufika kwa daktari Kipimo chake ni very simple, unafanya urine analysis na itaweza kuonekana amount ya parcels ambazo zitamjulisha daktari kwamba huyu mtu tayari kapata UTI ambayo inahitaji kupata matibabu. Lakini punde tu inapogeuka kuwa ni sugu, basi huwa inaleta madhara makubwa na kusababisha hali ya taharuki katika mwili wa binadamu.
Okay. Labda daktari, umeweza kugusia pale na kuweka wazi ya kwamba inashika wanawake na wanaume. Je, kunaye mtu ambaye labda hajawahi kushikwa na UTI? Kuna uwezekano mtu asiwahi kushikwa na UTI?
Naam, uwezekano upo, uwezekano upo kwa sababu huu ni ugonjwa. Wakati mwingi naweza nikasema kwamba tatizo ambalo huwa kwanza utalipata huwa tunajaribu sana watu ama umma kwamba ni vizuri kuweza kuavoid public toilet, lakini katika hali ya kimaisha inakuwa ni vigumu sana kuweza kuzingatia mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hivyo ni tatizo ambalo sio kwamba lazima zinamkamata kila mtu, hapana, lakini ni kama itakuwa imekupata basi itakuwa imekupata na unachohitaji ni kupata matibabu.
Okay.
Naweza nikasema tu kwamba wanawake huwa wanaathirika zaidi kutokana na hali ya maumbile yao. Kwa mfano utapata kwamba hii bakteria huwa inafika kwenye ile blada ya mwanamke kwa haraka sana kutokana na ile hali ya ufupi wa urethra kwa wanawake. Kwa hivyo huwa ni rahisi sana kwa mwanamke kuweza kupata maambukizi haya kushinda mwanaume. Lakini kumbuka kwamba tatizo hili iwepo kama ni couple, kama ni bibi amepatikana akiwa na tatizo hili, basi huwa ni muhimu sana kwamba wote wawili waweze kupata matibabu. Na huwa inakuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu ndani ya ndoa wakati mwingine unaweza kukuta kwamba kuna mtu mmoja ambaye anakuwa anasumbuliwa na hili tatizo, lakini mwenzake hasikii dalili zozote. Sasa kile kitendo cha kutokusikia dalili zozote haimaanishi kwamba wewe uko sawa. Ni kipimo ndicho kitakachobainisha. Maadamu mwenzako tayari keshapatikana na hilo tatizo, ni bora nyinyi wote mwende kupimwa na mwanze kupata matibabu. Tatizo hili limekuwa ndio chanzo kikubwa sana cha kuleta matatizo madhara katika kizazi cha mwanamke, ikiwemo mimba kuharibika ama kutokupata ujauzito. Na vile vile pia kuna hali ambapo kwamba ni muhimu sana tuweze kuielewa. Wakati mwingine unaweza kukuta kuna couple, yani bibi na bwana, na wakati wanapojamiana, huyu mwanamume wakati anapomwagia yule mke wake zile sperm zake, basi yule mke wake atawashwa kwa kiwango ama maumivu makali sana kwa wakati ule, lakini baadaye inapotea. Na hayo maumivu yanakuwa yanampata tu wakati wamejamiana na wakati huyu mwanaume akiwa amemwagia zile sperm. Kwa hivyo hiyo inadhihirisha wazi kwamba tatizo kama hili limekomaa upande wa mwanaume na linamletea madhara ya ile burning sensation mwanamke wake kupitia zile sperm.
Okay.
Na hali kama hii ambapo kwamba kama inaonyesha kwamba mpaka sperm zako zinatoka zikiwa zina hiyo hali ya kumdhuru mwanamke kwa kiwango cha kumchoma, inamaanisha kwamba wewe mwanaume ukienda kufanya kipimo cha mbegu zako, kipimo kinachofahamika kama semen analysis, utapata hizo mbegu pia zimeathirika kwa njia moja au nyingine.
Okay.
Kwa hivyo hizo ni dalili tu za kuonyesha kwamba kuna tatizo na lazima liweze kuangaliwa kwa kiundani.
Daktari, labda turudi pale pale kwamba kwanza umezungumzia kwamba pia athari ya wanaume kwa hii unazungumzia ugonjwa wa UTI ni kidogo zaidi, lakini gumzo limekuwa pale kubwa ni kwa jinsi kwamba pia njia moja ya pekee tu ambayo inaweza kupata labda ni kupitia kwa infection kwa UTI. Je, uhusiano wa UTI na pia swala zima la kujamiana, je, inasababisha pia maana njia moja wapo?
UTI, yaani UTI ni ugonjwa ambao pia unaweza ukaupata kupitia sex, kupitia kujamiana.
Okay.
Kwa hivyo ndio maana kama hapo awali nimezungumza kwamba huwa ni muhimu sana kwa couples ama bibi na bwana kuweza kupata matibabu wote pamoja, kwa sababu kama nilivyosema, changamoto huwa zinakuwa ni kwamba mmoja wao anaweza kuwa asiwe anasikia hizo dalili.
Alright.
Na kwa mfano sasa unaweza kukuta kwamba labda mwanaume ndio hasikii hizo dalili, lakini mwanamke anazipata.
Alright.
Kwanza sisi wanaume huwa tunakuwa ni wabishi, kwa sababu mwanaume ataanza kusema bana, wewe nenda katafute tiba, nenda katibie wewe, manake mimi sisikii lolote. Na naam, lakini sasa unapofanya namna hiyo, kumbuka unakuwa haujasaidia, kwa sababu Hata kama akienda akitibiwa, na wewe mwenyewe tatizo unalo, lakini umekataa kukubali kwenda kupimwa, itakuwa bado mnabaki pale pale. Na kama nilivyosema kwamba itazidi kuleta madhara mpaka katika masuala ya uzazi. Na kama nilivyosema, mtoto anapokosekana ndani ya nyumba, nyumba huwa inaelekea kuvunjika. Kwa hivyo inaleta madhara ya kimwili na kijamii vile vile.
Okay.
Naam.
Labda je, ugonjwa huu unaweza kutibika na kuisha kabisa kupitia matibabu ya Makini Herbal Clinic?
Tatizo hili kupitia matibabu ya Makini Herbal Clinic, ugonjwa huu unatibika na unakwisha kabisa, na unawaacha wanandoa katika hali ya furaha na vile vile pia kufurahia tendo lao la ndoa na
Yes.
Okay.
hata pia kupata uzazi. Lakini sasa kumbuka kwamba huu ugonjwa kwa ugonjwa huu ambao umegeuka mpaka umekuwa ni chronic, hii infection ikishakita mizizi katika mwili na kuwa ni sugu, basi matibabu huwa yanakuwa ni long term medication. Haya matibabu yanachukua mpaka miezi 5, na wakati nitakapokuambia Bwana Kasim ama Umazi kwamba utapata matibabu kwa miezi 5, lazima uzingatie.
Okay.
Kwa hivyo kwa kuzingatia haya matibabu ndio tatizo lako litakuwa limekwisha. Sasa utapata wengi anatumia dawa baada labda ya mwezi mmoja ama miwili, akisikia kwamba kapata nafuu, yale maumivu yamekwisha kabisa, ule mwasho hakuna tena, anajiona kama ni mapenzi anafanya kama kawaida, wanajisahau na kufikiri kwamba wamepona, anaacha kutumia dawa. Ni kosa kubwa sana kwa kukosa kukamilisha dozi. Na narudia tena kwamba ni tabia ambayo tumekuwa nayo, tabia potofu, tabia mbovu katika jamii yetu ya kukosa kukamilisha dozi. Yaani ni kwamba ukweli wa mambo, ukijaribu kuzunguka huku mtaani, ukiingia katika nyumba za watu, ukifungua zile draw pale ndani, utapata kuna antibiotic imebaki. Antibiotic imebaki kwa mpango upi? Kwa lipi? Kwa sababu hii ni dozi ambayo ilikuwa inafaa itumike mpaka iishe. Sasa kama imebaki, inamaanisha ndio ile tabia inayozungumza, mtu anatumia dawa, baada ya siku mbili tatu akishapata nafuu, basi anajiona kwamba amepona na anawachana na hizo dawa.
Anaacha.
Kumbe ndio hali ya kuupatia huu ugonjwa nafasi ya kugeuka na kuwa ni sugu.
Okay, kuna swali moja hapa anauliza, daktari, naomba kuelewa, mimi kila nikifanya tendo nasikia uchungu lakini sina dalili zozote za kuonyesha ya kwamba nipo na infection. Je, shida huenda ikawa ni nini?
Na hapo amezungumza vizuri sana kwamba kila anapofanya tendo anasikia uchungu. Sasa ajue kwamba uchungu ndio hiyo dalili, kwa sababu uchungu ni moja kati ya dalili, sio kwamba lazima aanze kutoka na uchafu ama kitu kama hicho. Maana anasikia uchungu, basi ni moja ya dalili kwamba kuna tatizo, na ni vizuri sana achukue hatua za haraka kufika mbele ya daktari, ijulikane tatizo liko wapi.
Okay.
Na hata kama ni yeye peke yake, mwenzake labda hasikii uchungu, hiyo isiwe ni sababu. Naweza nikasema kwamba swala la kusikia uchungu katika mapenzi upande wa wanawake pia inaweza ikawa inachangia na maumbile na ile roughness during sex, lakini inategemea sasa ni uchungu gani ambao unaopata, kwa sababu iwepo kama itakuwa ni hali ya kusikia maumivu kwa sababu ya ukubwa wa maumbile ya mwenzako, basi hiyo ni tofauti, na hicho ni kitu ambacho nafaa muweze kukaa chini, na hicho ni kitu ambacho kinafaa muweze kuzungumza lakini iwepo kama ni tatizo ambalo limekuwepo na linaendelea kuletea matatizo hasa katika upande wa kusikia uchungu na kuwashwa, basi jua kuna tatizo na ni vizuri kupata vipimo ili kusudi iwe ndio suluhu.
Unakuwa ni uchungu wa furaha ule labda.
Labda pia ningeweza pia kuwafahamisha kwamba upande wa kina mama kwamba infection hii ndio pia imekuwa ni kubwa kinachosababisha kitu kinaitwa tubal blockage, fallopian tube zinafungana. Fallopian tube ni zile mirija za kina mama ambazo huwa ndio zinafanya kupitisha mayai kwenda kutunga mimba. Kwa hivyo utapata huu ugonjwa wa hizo tube kufungana pia umekuwa common sana katika jamii yetu, na unakuwa na sababu moja ama nyingine, lakini kumbuka UTI imechangia pakubwa sana kuleta matatizo ya hizo tube kufungana, na hiyo ni moja ya tatizo la ukosefu wa tatizo la uzazi kwa mwanamke, kwani tube zinapokuwa zimefungana inamaanisha kwamba mayai hayawezi kupita through, na hapo basi inakuwa ndio tatizo, na mgonjwa lazima aweze kupata tiba itakayokwenda kumaliza infection na kufungua zile tube ili aweze kupata ujauzito.
Naam, shukran sana daktari. Labda tu ukumbushe huyu mwanakoko jinsi anaweza kwenda kupata ama anaweza kwenda kupata matibabu kupitia Makini Herbal Clinic.
Asante sana. Kama nilivyosema, hapa Makini Herbal Clinic Mombasa tunapatikana Kenyatta Avenue, R Plaza, karibu na Gulshan Hoteli. Mtu akifika steji ya Mwembe Tayari akichukua mtu wa tuktuk na ataweza kumleta Makini Herbal Clinic bila matatizo. Mjini Kilifi tunapatikana katika jumba la Kioko karibu na Naivas Supermarket. Kila Jumatano kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni tunatoa huduma zetu pale. Kabla sijatoa namba ya simu, ningependa kuwafahamisha wasikilizaji tu kwamba Makini Herbal Clinic hatuuzi dawa zetu barabarani, hatuuzi dawa zetu kwenye masoko, hatuuzi dawa zetu kwenye mabasi, hatuuzi dawa zetu feri. Dawa zetu tunazitoa katika vituo ambavyo tumevitoa, na ni vizuri sana kujiepusha na ununuaji wa dawa barabarani kiholela, kwani hujui uhalali wake ni vipi, na hiyo ni dhahiri kwamba utakuwa unahatarisha maisha yako, kwani hujui kama hizi dawa zimepitia katika government chemist na kama zimekuwa certified kuwa fit for human consumption. Kwa hivyo huduma zetu tunazitoa katika hiyo vituo nilivyovitaja Mombasa pamoja na Kilifi. Nambari zangu za simu ni 0722 522 994, 0722 522 994. Nambari ya Airtel ni 0722 samahani, 0733 522 994, 0733 522 994. Karibuni sana.
Asante sana.
Sawa zaidi daktari, tunasema asante sana eh?
Naam.
Alright. Lakini pia
Nami pia nasema asante. Naam.
daktari, tuna kampu ambayo inakuwa medical camp zile pale za Chasimba Chonyi, labda unaweza ambia wanakoko labda huenda ukapatikana pale katika maeneo ya Chasimba kwa medical camp ambayo kwa hisani ya Coco FM Pwani University, labda utakuwa pale.
Nashukuru sana kwa sababu mwaliko huo nimeupata kupitia Coco FM, nami nimesema kwamba sita let down, nitajumuika nanyi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Naam.
Kwa hivyo hata watakaoweza kufika hapo basi wataweza kupata huduma zangu na vilevile pia maelezo kamili kuhusiana na dawa za mitishamba na pia huduma za Makini Herbal Clinic.
Amen.
Kwa hivyo nitakuwepo.
Shukran.
Asante sana.
Asante sana, muwe na wakati mwema.
You too.